Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kama mnavyoona Sheikh wetu Parera hapa ndo ameingia kutoka kwa safari yake ya Dubai. Assalamu alaikum.
Mazuri.
Vipi hali?
Tamam.
Vipi safari ilikuwaje?
Oh, alhamdulillah twashukuru, thumma nasema alhamdulillah. Wallahi tunkwenda ya akhi, alhamdulillah kwenda kusurvey huko kwa nafikiri karibu 3 weeks. Kila kitu alhamdulillah, mambo kwenda vizuri na ilikuwa bora. Fadhali nikakanyage mwenyewe ili nikahakikishe kama kila kitu kiko sawa. Alhamdulillah, mambo yote yamekuwa sawa, upande wa malazi, upande wa chakula, upande wa yani upande wa chakula, kulala na upande wa za games ambao tutacheza huko. Kwa hivyo wallahi alhamdulillah, twasema mambo kila kitu iko sawa. Naomba jamaa, nasema mimi ninafanya bidii juhudi zangu zote baada ya Mungu, alhamdulillah kila kitu mambo nafanikiwa na kila kitu mambo kwenda vizuri. Kitu ambacho naomba jamaa, nawaambia tena, hii fursa dhahabia, golden chance. Jamani nyote mjitokeze jamaa, hii safari wallahi itawafaa sana. Maana kinyi siku zote mateza maligi hapa hapa Mombasa hamutoki. Hebu tokeni, nawaambia muone bahati yenu. Pengine inaweza kuwa na bahati, mshafahamu, mkachukuliwa mama nini, maanake hiyo mpira ndo kazi. Waweza kulipwa vizuri kwa upande wa mpira kuliko mtu kuwa na kampuni ama mtu akuandike binafsi. Kwa hivyo mpira waweza kukulipa wewe vizuri sana. Naomba jamaa, nawaomba mfanye bidii. Na bidii iliyofanya mimi ajuae ni Mungu. Wallahi mimi nawafanyia mambo iwe sahali na nawapenda nyote, na mpende mwenzako kama nasema tena kama unavyojipenda wewe. Shafahamu? Nataka mtoke wallahi, muone miji, muone ulimwengu uko vipi, mfunguke mibonge, nasema tena mfunguke mibonge na nini, uone wallahi tofauti ya kule na hapa, tofauti kubwa sana. Jamaa nawaambia mimi nina sharenji mambo ya mechi. Mechi wallahi zitatezwa mechi nyingi sana, lakini sasa watu watakujua idadi yetu ni wangapi. Kwa hivyo watu waliolipa mashallah, watu wanalipa tayari. Sasa mimi naona baada ya siku mbili ndio tutakwenda fanya booking, maanake hata ule agent wa tikiti anaambia fanya bidii, shafahamu, ulipe haraka kabla zile tikiti hazijapanda. Na wajua watu wengine mimi nawaambia 100,000, nawaambia kwa hiyo 100,000 rahisi sana. Wallahi ukikwambia habari ya hiyo hoteli, habari ya chakula, habari ya transport, wallahi utashika kitu, atasema Coach Parera au Bakhresa umfanya vipi mpaka kuambia jamaa 100,000? Maanake kama anavyoambia hii 100,000 kama kusema bure, mwenye anacho lakini ambaye hana wallahi namtakia, lakini sasa siwezi hii juhudi iliyofanya mimi siwezi kufanya zaidi ya hivi. Maanake ile 100,000 kama anavyoambia rahisi sana, haki ya Mungu. Kuna rafiki yangu nasema tena, ankwenda 1 week, ankwenda ampoteza 450,000. Anaambia wewe vipi utaka 3 weeks na watoto vijana wote hawa, alafu na karibu 21 days hizo, kula na kulala pamoja na transport na hoteli. Naambia wallahi mimi nawapenda watoto na mimi nataka watoke, na alafu baada ya hivyo Mungu hufanya sahali. Wajua ikiwa roho yako safi wewe, hata Mungu mwenyewe wallahi hukufanyia sahali wewe mwenyewe, akufanyia mepesi yani, na mambo yakawa na akawa mazuri. Kwa hivyo bwana, nawasitiza mulipe haraka, mulipe haraka. Nawaambia tena jamaa, mimi natoa deadline kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mwezi ujao, tarehe 10 mwezi wa 10. Mtu ikiwa hakulipa, basi hapo sinilaumu tena. Manake hivi nataka wale jamaa wataka numbers. Numbers manake wataka numbers vipi? Watakujua sisi tuko watu wangapi. Shafahamu, na tuko under age wangapi, under 15, under 20, under 30, under 40. Watakujua ili watupangilie magemu, iwe game ziwe za kisawasawa. Na waniambia wataka maplayer wa kisawasawa, hawataki maplayer kwenda kutembea ama player awe wahid chali wahid bonzo. Tunataka player wenye talent, maplayer wazuri wa kisawasawa. Shafahamu, ndio ili watu waonekaniwe vizuri, shafahamu, waangalie talent zao. Sasa wallahi mimi hii bidii ninawafanyia. Sasa wajua watu wetu, watu wa pwani hapo Mombasa, watu wana madharau, kulipa kwao ni uzito. Kila mmoja atakwambia mimi nenda nenda, lakini kulipa halipi. Kwa hivyo hawa mimi ambao waliolipa nitafanya booking kama nilivyokuambia baada ya siku mbili, na hao watakaolipa baadaye nawapa nafasi mpaka tarehe 10 mwezi wa 10. Jamaa, hii raha raha si raha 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 si raha raha. Wallahi hata sijui niwaambie nini jamaa. Ya manta kaoa oa basi. Sasa jamaa, mimi nawafanyie nini jamaa?
Hayo yote nafanyia jamaa, mpaka chakula nawatilia mdomoni pia bado bado jamaa, tokeni jamaa, nawaambia tena, tokeni Mombasa muone Dubai jamaa, Dubai, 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 Dubai jamaa. Mimi hata mimi nakwenda kule saki tena kwa kurudi, lakini basi tu vile naona time zinkwisha, imbidi mimi naotengeze mambo yenu yawe mazuri na yankuwa mazuri, thumma alhamdulillah yankuwa mazuri na nkamilika. Sasa kazi ni kwenu nyinyi, mfanye bidii jamaa kulipa hizi pesa. Fanyeni bidii, nasema tena, fanyeni bidii, fanyeni bidii. Tarehe 10 mwezi wa 10 deadline kuisha, hata aje nani siwezi kumkubalia. Kwa hivyo jamaa, kazi kwenu sasa. Shukran wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsantum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Najua sasa hivi kuna machovu ya safari.
Kabisa.
Safari ilikuwaje bwana?
Wallahi safari nakwambia raha raha, sitaki kurudi. Wallahi ile raha wala kuku kwa mrija nakwambia. Hiyo na wallahi kuna picha zilizituma mimi. Nafikiri jamaa ataona wenyewe. Sasa hata sijui niseme nini jamaa zaidi ya hapa jamaa.
Shukran wa jazakallahu khair inshallah.
Wallahi barakallahu fik inshallah, yatikum alafia inshallah, amin.
Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah. Amin.
Jamii inshallah.
Karibu Mombasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.